Uwe mwanamuziki, jenga brand. Uwe msanii wa maigizo, jenga brand. Uwe msemaji wa mpira, jenga brand. Uwe mchezaji wa mpira, jenga brand. Naishi ukijenga na ukimaintain. Haijalishi wakati huo uko kwenye kazi gani. Katika kipindi ambacho niko nje ya mpira nilifungiwa miaka 2, si ndio? Na mpaka sasa hivi ndio kipindi nilichopata endorsement nyingi kuliko nilivyokuwa msemaji katika maisha yangu kabisa. Fanyeni utafiti, miaka 2 na nusu nimewaita mara ngapi kwenye press zangu, alafu wakati nilipokuwa niko active na mpira. Kwa hiyo ni kujenga brand na kumuomba Mwenyezi Mungu na upate bahati. Mwisho wa siku ni bahati. Sio kama mimi ndio nina brand kubwa sana kupita Watanzania wote, hapana. Lakini pia na bahati. Wakati mwingine kama hivyo ulivyokuwa unasema hapo, Mungu unajua ana kitu kimoja ninachochunguza. Mungu hugawa riski vile anavyotaka yeye. Wakati mwingine anaona huyu anamtukana, huyu anamsema, basi acha mimi nimuongezee riziki ili wanaomsema na wanaomchukia waumie zaidi. Na ni kweli liko kundi la watu mimi najua lina, lakini sasa huyu sio mimi, sio mimi, sio mimi hata kidogo, ni Mungu. Hebu fikiria hao wamemtafuta mke wangu, wameshindwa na hawakupata direct communication na mimi, wakaangalia namna yao, wakaenda DM wakamtafuta, akanambia, tukawasiliana baadaye. Ni Mungu. Sasa tena swala kwamba siko kwenye mpira napata endorsement ni Mungu. Mungu anaweza akakunyima hili akakupa hili. Yaani kila kitu kinakuja kwa sababu yake yeye, hasa masuala ya kiriski, wala sio kwa sababu ya mpira. Of course kuishi kwangu kwenye mpira ndio kulipotengeneza brand, lakini ku maintain brand, kwani ushakuja wasemaji wangapi Tanzania kabla yangu mimi?
Wengi.
Zaidi ya 20 au 30 wa vilabu tofauti, lakini bado naendelea kupata riziki zao katika namna yao. Mimi naendelea kupata riziki zangu katika namna. Mimi nadhani swali la mwisho nimalize,
Haya, watu wa mpira.
La mwisho, ngoja nimuulize la mwisho.
lakini lisihusiane na mambo ya mpira.
Hongera sana. Sawa, hongera sana Bugatti. Mimi nilifurahi kusikia ndoto yako ya kuja kumiliki klabu ya kwako. Lakini mjadala mkubwa ni kuhusiana na ukaribu wako wewe na rais wa Yanga. Kama mlikuwa mnaweza kusafiri pamoja, ndege moja, pigana simu zaidi ya mara 50 kwa siku, ilikuwaje rahisi kwako wewe kuweza kufarakana naye na msiweze kuzungumza tena?
Nani alikwambia nimefarakana naye? Hebu nataka niulize,
Amesema kwenye mahojiano yako na Millard Ayo.
ulinisikia nimesema nimefarakana naye?
Hamzungumzi?
Sema ulichosema kwanza.
Hamna mielewano kama mwanzo.
Yaani nimesema kwamba hatujawasiliana miezi 3, mtu akisema hivyo mmefarakana? Na kuulizeni swali wewe.
Ndio, si mlikuwa mnawasiliana?
Kwa hiyo ngoja, kwa hiyo mtu mkiwa mjawasiliana miezi 3 mmefarakana? Maana sema nilichokisema.
Kuna tofauti.
Wameuliza swali, mna mawasiliano? Hatujawasiliana miezi 3. Nikijibu hivyo mnifarakana? Na kuwa waandishi very, very cheap. Sorry to say that. Baadhi yenu mmekuwa very cheap. Nimeisema very clear na mmeisikiliza vizuri tu. Vizuri, sio kama hamjaisikiliza kwamba bwana huyu bwana vipi mawasiliano yako na mahusiano yako na hatujawasiliana miezi 3. Ni sahihi niseme tunawasiliana. Hata rais aliulizwa sababu bwana mimi huyu ni mwanachama. Ni sahihi, mimi ni mwanachama. Kwa hiyo pale alinikosea, hakunikosea. Wala mimi kusema hatujawasiliana naye sijamkosea, ni kweli. Kwa hiyo ni sio kwamba hatuna faraka, hatujagombana.
Wakikupa nafasi utaweza tena
Sasa ngoja nijibu basi. Sasa wewe unauliza swali kama vile wenzako wote hawastahili, subiri basi. Wewe umeniuliza swali, nimekwambia wapi nilipofarakana naye. Nakata kipande tena mnachokitaka. Juzi nimeona mke wangu kuna baadhi ya wamechukua kipande, niliulizwa swali kuhusu mustakbali wa
Kocha Gamondi.
acha Gamondi, niliulizwa swali la Yanga na Simba.
Kwamba zinawezaje yani zifanye nini? Nikamwambia lazima tuache legacy. Nikamwambia 96, sorry, 1969 Yanga alikwenda robo finali